Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mimi kazi yangu kubwa ni kuja kumwombea Mheshimiwa Ibrahim Lipumba kura ya urais. Mpeni kura ya urais, mpeni kura ya yote ili tushinde urais nchini Tanzania. Inaumiza sana. Hapa nimefanya research, nimegundua kwamba vijana hususan ndio mnaokosa ajira, na hakuna sababu ya kukosa ajira kwa sababu CCM imeshindwa kuboresha maisha ya Mtanzania, ilhali kwamba rasilimali za Tanzania zinaweza kutumika kwa vijana kuwapa ajira, kuwanyanyua kiuchumi, mzunguko wa fedha ukaingia ndani ya mifuko ya Tanzania. Leo nasikia hapa kuna mbuga. Uongo, uongo kweli? Na pia vijana mnafaidika na nini katika mbuga hii? Hakuna, kwa sababu CCM imeshindwa kuyanyanyua maisha ya Mtanzania. Imechoka, haina hata aibu. Mnachukuliwa kwenda kupiga kura kule Zanzibar, unapewa kilo ya maharagwe na kanga ino sare ya CCM. Baada ya miaka 5, no, hapo hapo kimaliza tu kupiga kura, kichapo kinaendelea ndani ya miaka 5. Hata kimaliza miaka 5, taabani. Hukupigwa kwenye njaa, unapigwa kwenye afya. Hukupigwa kwenye afya, unapigwa kwenye elimu. Kina mama taabani, lazima mnachangishwa hospitali kwenye afya. Mama unakwenda kujifungua, sijui unatoa 40,000, beseni, mpira, sijui kwa huwa kuna mechi hospitali, hata mnapeleka na mipira. Sasa basi, kina mama, naanza na kina mama. Kina mama mna ushawishi mkubwa, nyinyi mna uwezo wa kufanya kwamba profesa ashinde, tena ushindi wa kishindo. Unamchangishaje mama ende hospitali atoe hela wakati nyumbani hakuna kitu? Tunawaambia kina mama, tupeni kura. Ilani ya CUF inasema kwamba Mtanzania yoyote, hususan mwanamke, toka anashika ujauzito mpaka anajifungua mtoto anafika miaka 2, hatolipa hata sumni. Inatosha mama ule uchungu wa kuhangaika roho kwa roho mpaka unampata mtoto. Leo unaambiwa uchangie hela upeleke mabeseni, ndoo, sufuria, mwiko na vyungu. Inakuwaje? Huyu huyu mama unamtumilia akupatie kura, halafu unamhiliki, unamdhalilisha. Mtoto anamlea, anafika wakati wa kwenda shule, mama anashindwa kumpeleka mtoto shule. Jinsi ya CCM ilivyokuwa haina aibu. Mnawatumilia kila mama CCM tena tena na repeat again. CCM kweli na aibu. Mnatutesa kina mama.
Watu wanasema oh, jamani, maisha magumu, uchumi wetu umekuwa na matatizo. Leo ukiangalia mfanyabiashara mwaka jana bora kuliko mwaka huu, alikuwa na mtaji angalau wa kumwezesha kuendesha familia. Wanaingia mabenki, wanachukua mikopo, mikopo inakata, biashara zinafungwa, mabenki yanafungwa, wanarudi kupiga miayo. Kina mama wanaingia kuchukua mikopo midogo midogo ya wajasiriamali, wanaenda kuchukua kwenye vikopa, mara vikopa, mara Pride, mara kokote, angalau aendeshe familia yake. Lakini mwisho wake mikopo inakata, kila mama anafilisiwa. Alikuwa amenunua kitanda na godoro, ananyang'anywa kitanda na godoro, anarudi kulalia mkeka. Ndio maisha tuliyokuwa nayo leo. Mama analima mchicha fungu moja tu, Mtaji wake 5,000 haufiki. Uongo kweli? Fungu la mchicha kule Kaliua sasa hivi, fungu la mchicha au Chinese mpaka unaona huruma. Mama amebeba beseni limejaa mboga, ukimwambia mtaji anakuambia 2500, lakini hawezi kuuza, apewe kwanza kiparata cha 20,000. Na nyinyi mnashangilia, mlivyoambia kwamba amekuja rais anapenda jasiriamali muweze kwa kiparata, mlipiga magoti. Uongo kweli? Sasa mnaumia, mnaumia. Na bahati mbaya sana, wakati Mheshimiwa Rais anatoa utaratibu wa kiparata, wajasiriamali wakajua hii ni neema, yaani hapa tumepona. Sasa kilichotokea, sijui Mkurugenzi ataniambia, kilichotokea Kaliua, waliopewa viparata wakaanza kufuatiliwa biashara zao. Wewe ndugu yangu, biashara yako ni kiasi gani mtaji wake? Anasema mimi biashara yangu mtaji wote na kile nilichokuwa nacho ni shilingi 2,500,000. Anaambiwa wewe sio wa kiparata, wewe ni TRA. Kuanzia leo kama huendi kwenda TRA tunakufungia biashara. Neema imegeuka kuwa maumivu. Watu wamefungiwa vibanda vyao. Unaambiwa unachotakiwa ili uwe mfanyabiashara mdogo mdogo, unatakiwa biashara yako unayouza kwa mwaka mzima isizidi milioni 4 mwaka mzima. Sasa huyu mtu unamsaidia au unamuumiza?